Munajua tumeweka mipango mingi hapa kwenu Kirinyaga, sawa sawa. Tumeongeza wale watu wako na stima, mpaka sasa tumefika 90% ya watu wa hapa tumewawekea stima. Hapa hapa kwenu tunajenga damu kubwa ya Thiba ambaye itaongeza maji. Tutafanya mambo ya kilimo, ekari ingine 10,000 ya mchele, hiyo damu ikikamilika, ndio tuzalishe chakula, tupunguze gharama ya chakula, ndio maisha iweze kusonga mbele. Watu wa Kirinyaga, tuihamwe, tuko pamoja. Tulikubaliana na nyinyi ya kwamba ili kuondoa msongamano wa magari, barabara hii kutoka pule Kenol mpaka ifike Maroa tutaifanya iwe dual carriageway, na munaona inaendelea. Mimi nataka niwaambie hivi, mimi najua bado kuna kazi nyingi ambazo hatujakamilisha, si ni kweli? Watoto wengi wako nyumbani hawana kazi. Wafanyibiashara wengi, hasa wale biashara ndogo ndogo, hawana pesa ya kupanua hiyo biashara. Wakulima wengi bado hawana namna ya kuzalisha chakula na soko haiko sawa sawa. Sawa sawa. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Kibigoti, sawa? Si mnajua mimi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, si tumejenga reli? Si hii mabarabara tumejenga? Si tumeunganisha stima? Si tunawajengea damu? Sasa ile kazi imebaki ya watoto wenu kupata kazi, ya biashara ndogo kupanuliwa, ya wakulima kushughulikiwa. Mimi nikiwauliza, hiyo kazi imebaki, Uhuru akienda nyumbani, nani anaweza kusukuma hiyo kazi mbele? Ni hasola ama ni mtu ya kitendawili? Ni hasola ama ni mtu ya kitendawili? Wale wanasema ni hasola, nione kwa mkono. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, nyinyi si mnajua hii kazi mimi naelewa? Si mnajua hii kazi mimi naelewa? Sasa mnajua ile chama yetu ya Jubilee, kuna wengine wanaitwa kina Tuju na Murathe, wameenda wakapiga auction, wameuza kwa mtu ya kitendawili. Nyinyi mko tayari kwenda kitendawili? Mko tayari kwenda kitendawili? Na ndio tumesema, kwa sababu sisi ni watu tuko na shughuli mingi, sisi ni wafanyibiashara, sisi ni wakulima, hatuna time ya kwenda kujifundisha kitendawili. Ndio tumesema tutaenda na chama ya Wera ni Wera. Na hiyo chama ya Wera ni Wera mnajua inaitwaje? Ati inaitwaje? Ati inaitwaje? Wacha niseme harambee nisikie kama mnajua harambee. Harambee. UDA. Kazi ni kazi. UDA. Sawa sawa. Tutaungana sisi wote katika chama ya kazi ni kazi ya UDA. Hebu wale wanakubaliana na mimi ya kwamba tutatengeneza chama ya UDA pamoja. Bas, kwa sababu hatutaki kufunga barabara muda mrefu. Nimeambiwa ya kwamba biashara ilikuwa hapa kidogo imepata matatizo. Sasa nitampatia Mheshimiwa GK shilingi 300,000 ya kusaidia hawa biashara zao hapa zilipata matatizo. Tunaelewana? Kwa sababu tunataka biashara ya kila mtu ishughulikiwe. Na wale wanaojenga barabara hii, Pia tumewaamurisha wahakikishe ya kwamba wakulima wote na wafanyabiashara wote hapa, ile biashara yao iliharibika lazima ishughulikiwe na wajengewe soko sawasawa, ndio biashara ya mwananchi wa kawaida iendelee. Neguo kana tiguo? Neguo toe hamwe, tunatembea pamoja. Sasa mimi nawauliza, tumesema safari hii kabla hatujaongea mambo ya viongozi na vyeo na mamlaka, lazima kwanza tuanze na biashara ya mtu mdogo. Lazima tuanze pale chini. Yule ambaye hana kazi tumtafutie kazi kwanza. Yule biashara yake ni ndogo tuinue biashara yake kwanza. Yule mkulima hana namna tumshughulikie kwanza. Mimi nauliza nyinyi, tuanzie chini pahali mwananchi yuko ama tuendelee na mambo ya juu? Tuanzie chini. Munasema tunafanya bottom up, si namna hiyo? Tumekubaliana ni bottom up. Tumekubaliana ni bottom up. Ndio tunawaambia hawa wasee, tumewaambia msitusumbue na mambo ya kubadilisha katiba. Kabla hamjatuletea rege, tunataka kwanza kubadilisha uchumi, mwananchi apate haki yake kwanza. Neguo kana tiguo? Tumekubaliana? Bas, we Muhesh, si utapanga na hawa wadosi hiyo pesa. Nani mwenyekiti? Haya, na mheshimiwa amesema ataongeza yake 100 ikuje 400,000. Hapa niko na Mheshimiwa Rigathi Gachagua. You want to stand here? Eh? Haya, tuko hapo ni Rigathi Gachagua, mpigeni makofi.
Andũ a Kibigoti mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, mũrĩ o kuo, no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara, ona kĩng'ũki gĩoka, ona mwathũkĩrio biacara cianyu, nĩ mwĩbangĩte na njamba ĩno ĩtagwo Ruto, ĩno ya kĩama kĩa wheelbarrow, nĩyo mũrenda, ona yamenwo, ona yaturio, ona yatunywo thigari, ona yonio mathĩna nĩ andũ aigana UDA. Hau nĩho mũrĩ, hau nĩho mũrĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega.
Haya, hapa niko na Mheshimiwa Kang'ata wa Barua. Kang'ata wa Barua hapo, sema tu. 1 minute.
Andũ aitũ mũrĩega, nĩnderire Uhuru ũhoro wa ma, BBI nĩ yagũire, nĩ mũgathura Ruto. Thank you.
Hapa tuko na GK mbunge wenu, siaseme jambo.
Muko chama ni gani? Ni UDA ama ni ingine? Tutapeleka William Ruto State House next year. Wangapi wanasema ni William Ruto State House? Asante sana Your Excellency. Hao watu wanakupenda sana sana sana. Si mnapenda William Ruto? Aya, asante.
Haya, hapa niko na Gathoni Wamuchomba, mbunge wa kutoka Kiambu. Na huyu muungwana anaitwa Kimani Ichung'wah, mbunge wa kutoka pale Kikuyu. Na huyu muungwana anaitwa Ndindi Nyoro, mbunge wa Kiharu. Na huyu ni Lasbon anaitwa Kawanjiku kutoka Kiambaa. Na huyu anaitwa Modhongo wa Ruiru, anaitwa Bwana Mwaura, mjumbe senator. Na huyu anaitwa Kabeabea, mbunge wa kutoka Tigania East. Na huyu anaitwa Mheshimiwa Pato, mbunge wa kutoka Chuka. Na huyu muungwana anaitwa King'ang'i, mbunge wa Mbeere South. Na huyu anaitwa Koimburi, mbunge wa Juja. Na hiyo jeshi yote ni jeshi ya Hustler Nation. Eh? Ati? Kimani.
Eh? Oh, Kawanjiku yuko area. Mimi nataka niseme asanteni sana. Nĩ wega mũno. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana. Thank you very much. God bless you. Asante sana. Thank you.